Mambo hata kabla ya kufanya tendo la ndoa, kitu ambacho kinaitwa romance, Uislamu ndio umetufundisha. Hivi mnajua ndani ya Qur'ani kuna aya imetaja romance? Aya imetaja kabisa, lakini huwa mkiangalia hamuiangalii na macho ya akili, mnaiangalia na macho ya kichwa. Shanifahamu? Na Allah shatuambia innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Sasa inawezekana macho yanaona lakini moyo hauoni. Na katika mapenzi ni kitu gani unataka kione? Unataka moyo uone au ni macho ya jicho lako? Bila shaka wataka moyo ndio uone, kwa sababu kama ukitaka macho yaone, vipofu wasinge fall in love. Shanifahamu? Alafu la kusikitisha, isingekuwa mtu akifall in love anakuwa blind. Wanasema love is blind. Si ni kweli? Basi tusipende ikiwa mapenzi yanatufanya tuwe vipofu. Oh, kumbe macho haya yakishakuwa kipofu, sasa kuna macho ya moyo ndio yanakuwa yamekodoa kodo, sasa yanaona. Tunafahamiana? Allah kwa rehema zake akatuletea aya. Allah anasemaje? Anasema nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna. Allah akaongeza kipande akasema waqaddimu li anfusikum. Hapa ndio kuna romance hapa. Yaani wake zenu ni mashamba yenu, yaendee mashamba yenu vile mnavyotaka, na wekeni utangulizi. Waqaddimu li anfusikum, ili mioyo yenu iweze kupata raha, lazima kuna utangulizi inafaa muufanye. Kuna baadhi ya watu hukosea. Unajua wanakosea vipi? Unasikia mtu anatoa mawaidha, labda anakwambia jamani, kwa hii mada nasema jamani, sisi tusiwe kama wanyama. Lazima unafanya kidogo. Romance is not about touching and kissing. No, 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 no. Romance is not about touching and kissing. Sometimes romance can start from early in the morning na imalizie in the shower huko midnight. Tunafahamiana? Yaani unajua watu wengi wanadhani kwamba romance inamaanisha ni touching na kissing. Si hivyo. Sometimes inawezekana romance ikawa ni only two words ambazo umezisema asubuhi zikawa ni effective all the day, zikaweza kufanya kazi usiku. Tumefahamiana? Yaani wewe unarudi kazini unakuta mke ashawiva na yale maneno ambayo umemwambia alfajiri. Kumbe yamekaa yanamkera ndani ya akili yake, yanamsumbua akili mpaka akitoka nje akikutana na mwanamume akimsalimia salamu alaykum, hataki kuitikia. Sio sunna, lakini hataki kuitikia, anataka ndani ya memory kubaki sauti yako peke yake. Tumefahamiana? Mkisikia watu wanapenda mpaka